Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dogo Paten amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya hiyo video yake kuvuja ikiwa inamuonesha anaongea video call na mpenzi wake ambaye tunamfahamu anaitwa Apple, na huyo mpenzi wake baada tu ya kuona anaongea video call na Dogo Paten akaona amrekodi. Hatujajua ni sababu ipi ambayo imesababisha Apple akamrekodi Dogo Paten alafu ile video akaweza kuiposti. Hiyo video bana, nimeweza tu kuiposti nusu, lakini huko mbeleni inavyoendelea Dogo Paten ilifikia hatua anamuonyesha sehemu zake za faragha huyu mpenzi wake Apple, na sehemu hizo tayari zimeanikwa tayari, kila mtu ambaye ameona hiyo video ameshajua Dogo Paten ana sehemu za namna gani. Lakini baada tu ya hizo sehemu za Dogo Paten kuonekana, maneno yamekuwa ni mengi sana, wadada wengi wakiwa wanajiuliza huyu ni mtoto kweli? Mbona ana balaa, mbona ana shughuli huko ndani ya hicho kisuruali chake. Maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, lakini bado tunaendelea kujiuliza huyu mpenzi wa Dogo Paten Apple alikuwa anafikiria nini mpaka kuiposti hii video? Nini ambacho kimemsukuma mpaka kuamua kumdhalilisha msanii kama Dogo Paten? Ukiangalia Dogo Paten bado mdogo sana, ndo kwanza amemaliza form 4 mwaka jana, sasa hivi anasubiria ratiba zingine ziendelee. Sasa imefikia hatua Dogo Paten anajisahau sana kwenye hii sanaa ya muziki bana. Ukishakuwa msanii unatakiwa uweze kulinda brand yako. Kuna baadhi ya vitu utakiwa kuvifanya kama hivi, wanaongea video call na mpenzi wake, kamwamini, kamuonyesha sehemu zake za siri, mpenzi wake kaenda karekodi ile video ka screen record, baadaye akaweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo imesambaa sana, lakini pia Dogo Paten imebidi atafutwe kuulizwa nini ambacho kinaendelea, lakini bado hajatupa majibu ambayo yanaeleweka. Yeye amebaki tu kuwa na kigugumizi, huenda hata yeye imemshtua na kujiuliza kwa nini mpenzi wake ameweza kumfanyia kitendo cha namna hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na ukipata muda unaweza ukaipata hiyo video nzima kabisa ukajionea hayo ya mbeleni. Mimi nimeweza kuposti kipande kidogo tu ikiwa ni taratibu za sheria za YouTube huruhusiwi kuposti picha ambazo sio nzuri. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.